Tarehe 2 mwezi wa 10 2016. Karibu sana Ayo TV katika uchambuzi wa magazeti ukiwa na mimi Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo Jumapili limeandika siku 330 Magufuli afika hadi 8, utekelezaji wa chanja mbuga, na kati ya utekelezaji ambao ameufanya, moja ni elimu bure, mbili ununuaji wa ndege, tatu kuanza ujenzi flyover, nne kuanzishwa mahakama ya mafisadi, kufuta ushuru wa mazao, sita kuinua mapato ya serikali, kujaza madawati shuleni na nane kuimarisha usafiri wa reli. Lakini pia kuna mchakato utekelezaji umeanza, ambapo utekelezaji huu ambao umeanza ni pamoja na ujenzi wa daraja la Salenda, mbili huduma bora za afya, kuongeza mtandao barabara za lami, kupitiwa upya mikataba mibovu na tano ni kuhamia Dodoma. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema Lipumba ikasirisha Ukawa, mbinu kumchomoa ofisi za CUF Buguruni zaanikwa. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna ripoti maalum ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 ambayo inasema wizara hizi mawaziri wake wapo njia panda. Ni ripoti hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Majaliwa atikisa Dodoma ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili kuna habari inasema ajira WhatsApp Facebook alisambaza tangazo feki, utitiri wa ajira asakwa. Ni habari hizo zote ambazo zipo katika ukurasa wa mbele. Lakini pia tukimalizia na habari ya michezo, kuna habari inasema Simba 10 waitesa Yanga taifa. Na zote ni habari hizi ambazo unaweza kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, habari inasema ni siku 330 ni dalili nzuri, hivyo ndivyo yote anaweza kueleza pindi akikumbuka orodha ya ahadi kadhaa kubwa alizozitoa Rais John Magufuli wakati akijinadi mbele ya Watanzania ili wamchague katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka jana, na kile kilichofanyika katika siku 330 tangu aingie Ikulu Magogoni jijini Dar es Salaam. Uchunguzi wa Nipashe uliohusisha rejea kadhaa za ahadi za Magufuli wakati wa kampeni za uchaguzi uliomuingiza madarakani kwa ushindi wa zaidi ya asilimia 58 unaonyesha kuwa hadi sasa, ikiwa ni chini ya mwaka mmoja tangu alipoapishwa Novemba 5, 2015, tayari serikali yake ya awamu ya 5 imeshafanyia kazi kwa vitendo ahadi zake 8 kubwa, ikiwemo ya kutoa elimu bure kuanzia shule ya msingi hadi kidato cha 4 na kununua ndege mpya kwa ajili ya kulifufua shirika la ndege ATCL lililokuwa katika hali mbaya. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine katika ukurasa wa 3 inasema wizara hizi mawaziri wake njia panda. Wakati Rais John Magufuli akitimiza siku 330 za kuwa madarakani tangu alipoapishwa Novemba 5 mwaka jana, imebainika wizara mbili ziko katika hatihati ya kubanwa kwa kusuasua katika utekelezaji wa ahadi muhimu ya kuhakikisha kuwa tatizo la dawa katika hospitali za umma linapatiwa dawa. Wizara hizo zilizo katika hatihati ni ile ya afya na ya fedha na mipango, ambazo kwa kiasi kikubwa ndizo zinazohusika katika kuhakikisha kuwa tatizo la dawa linashughulikiwa ipasavyo. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu na naibu wake Dr. Hamisi Kigwangalla ndio wenye dhamana ya kushughulikia upatikanaji wa dawa, huku Dr. Philip Mpango na naibu wake Dr. Ashatu Kijaji wakiwa na jukumu la kuhakikisha fedha zinafikishwa kwa wakati ili kufanikisha upatikanaji wa dawa. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika huu ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Na hizi zote ni kati ya habari ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini tukiliangalia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu leo Jumapili limeandika Ukawa nunua ugomvi wa CUF, wajiandaa kumshtaki Profesa Lipumba, mpachika jina la bwana yule mwenyewe avua uongozi wa kurugenzi 6 akiwemo Jussa. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema Zitto aishtukia ripoti ya uchumi BOT. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema Magufuli ashindwa kutokea Kagera, asimulia alivyojifungua pacha walioungana. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mtanzania. Lakini tukiangalia habari moja hapo ambayo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, habari inayosema Zitto aishtukia ripoti ya uchumi BOT. Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amehoji taarifa ya Benki Kuu BOT kuhusu kile ilichodai kuongezeka kwa kasi ya ulipaji wa deni la taifa pasipo kueleza kasi ya ukopaji wake. Akizungumza na Mtanzania Jumamosi jana, Zitto ambaye ni mchumi kitaaluma na mbunge wa Kigoma mjini alidai hakuna haja kushangilia kuhusu kasi ya ulipaji wa deni hilo, kwani taarifa zinaonyesha hadi Juni mwaka huu deni la ndani lilikuwa limeongezeka kwa asilimia 35 ndani ya mwaka mmoja hadi kufikia shilingi trilioni 10.7. Gavana Benki Kuu Benno Ndulu juzi alitoa ripoti juu ya hali ya uchumi katika kipindi cha nusu mwaka, ambapo pamoja na mambo mengine Alieleza kuongezeka kwa kasi ya ulipaji wa deni la taifa, lakini hakueleza kiasi ambacho serikali imekopa kwa kipindi hicho. Kwa mujibu wa Zitto, inawezekana gavana alikuwa akificha kitu. Taarifa ya BOT ya mwezi Julai ndio iliyoko kwenye tovuti ya Benki Kuu hadi sasa inaonyesha kuwa deni la taifa linaongezeka hadi kufikia USD 16 bilioni kwa mwezi Juni. Kati ya mwezi Mei na Juni deni liliongezeka kwa USD 74 milioni, nyongeza ya mwaka mzima ya 2015 hadi Juni mwaka huu ni USD 890. Kwa mujibu wa Zitto, inawezekana gavana alikuwa akificha kitu. Taarifa BOT ya mwezi Julai ndio iliyopo kwenye tovuti ya Benki Kuu hadi sasa inaonyesha kuwa deni la taifa linaongezeka hadi kufikia USD 16 bilioni kwa mwezi. Mwisho wa ripoti ya pili ya mwaka 2016. Kati ya mwezi Mei na Juni deni liliongezeka kwa USD 74, nyongeza ya mwaka mzima 2015 hadi Juni mwaka huu ni USD 890. Sasa gavana anaposema kuwa serikali imelipa halafu hasemi deni liliongezeka ndani ya mwaka mmoja, ana maana gani? Alioji Zitto. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa tatu, lakini inaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi leo limeandika Ukawa msulubu Lipumba, ni habari hiyo ambayo inaendelea zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. MCC yafunga rasmi ofisi zake Tanzania, ni habari pia ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Waziri Nchemba asema ugaidi bado haujaingia Tanzania. Magufuli asema gereza la Karagwe lijengwe na wafungwa. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili, lakini pia kuna habari inayosema dawa za kutuliza maumivu chanzo cha magonjwa ya moyo. Na pia tukiangalia habari nyingine ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, kuna habari nyingine ambayo inasema vyombo vya dola vyapewa kibarua cha kutunza miti, hakuna nafasi za ajira serikalini. Ni zote habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini tukiangalia moja kati ya habari Lakini tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi, habari inasema dawa za kutuliza maumivu chanzo cha ugonjwa wa moyo. Dawa za maumivu zimetajwa kuwa chanzo cha ongezeko la vifo vya ghafla vitokanavyo na shambulio la moyo. Dawa za maumivu zimetajwa kuwa chanzo cha ongezeko la vifo vya ghafla vitokanavyo na shambulio la moyo. Utafiti uliochapishwa na jarida la kitabibu la Scientist Daily la Uingereza limebainisha. Utafiti huo umebaini kwamba dawa za kupunguza maumivu kama Brufen zinaongeza uwezekano wa kusababisha kifo kwa zaidi ya 20% kutokana na shambulio la moyo. Utafiti huo unashauri kwamba ni vyema wagonjwa ambao wanaandikiwa dawa za kutuliza maumivu wakatumia kiasi kidogo cha dozi na kujitahidi kutozitumia mara kwa mara. Lakini tukimalizia na habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi, habari unasema Nchemba asema ugaidi haujaingia Tanzania. Amesema tatizo la uhalifu linatokana na kukosekana kwa fedha za mkato baada ya serikali kuziba mianya ya vipato vya mkato. Waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba amesema kukosekana kwa fedha za mkato kumesababisha uhalifu kuongezeka. Amesema sasa hali ni mbaya, kwani mtu anaweza kuuawa kwa sababu ya shilingi 100,000 au milioni 1. Akizungumza katika mahojiano maalum nyumbani kwake mjini Dodoma hivi karibuni, Nchemba alisema kinachoendelea sasa si ugaidi kama watu wengi wanavyofikiri na kusisitiza kwamba ugaidi haujaingia nchini. Kukosekana fedha za cheche, makosa uhalifu huongezeka. Kukosekana fedha za bwerere kuna uhusiano mkubwa wa idadi ya makosa ya uhalifu kuongezeka. Kwa mfano, nimepata takwimu, kuna baadhi ya maeneo watu wanavamia kwa bunduki, wanaiba shilingi milioni 1. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Na ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika gazeti hili na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo Jumapili ya leo limeandika JPM aonesha jeuri ya fedha, serikali yake yatumia bilioni 280 kulipa deni la nje ndani. Ni habari hii ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema Majaliwa ainogesha Dodoma, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Serikali yakanusha kuanza kuajiri, ni habari pia ambayo ipo katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 ambayo inasema Samia aanzisha kampeni ya mti wangu. Na zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini tukiangalia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu leo Jumapili nalo limeandika Lipumba Mutungi kuburuzwa kotini, Lissu kuongoza jopo la mawakili, Ukawa mtosa rasmi Lipumba. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inasema Mokiwa asema tuna demokrasia changa, Tanzania si salama kwa wazee kuishi, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa 7. Mkoa Mara kinara kwa ukatili, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa 19. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema da bahati yao, na ni habari hiyo ya michezo ambayo imeandikwa katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo leo limeandika sarakasi za kafu zaelekea pagumu, kambi ya Maalim Seif wajipanga kukomboa ofisi makao makuu da, yadaiwa ni kumng'oa kabisa Lipumba, walinzi wanaomtii nao wajipanga. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira, lakini unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema uzushi ajira mpya waitibua serikali, wanafunzi wa Ihungo Nyakato waanza kuwasili walipopangiwa, wanafunzi 32 wapachikwa mimba kwa miezi 9 Lindi. Lakini pia kuna habari inasema ndoa za utotoni zageuka tishio, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 5. China yatajwa kuchangia mizigo kupungua bandarini. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Simba Yanga zashindwa kutambiana, na zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Majira, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa mbele. Leo limeandika Sefu aomba nguvu kumsulubu Lipumba, Mbowe asema mmoja ndani ya Ukawa akishambuliwa wote wameshambuliwa, Lipumba naye atimua wakurugenzi kafu. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo. Habari nyingine inasema China Malaysia kushauri safari ya Dodoma, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 6. Mtoto wa nyani adaiwa kunajisi, ni habari pia ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Kambi nyingine upasuaji wa moyo kwa watoto wa Oktoba 9. Jalada watuhumiwa utekaji kafu kwa AG. Lakini pia katika habari za michezo kuna habari inayosema bao lilofungwa na Shiza Kichuya dakika 87 kwa mpira wa kona uliowapita walinzi takribani watano wa Yanga na mlinda mlango wao. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa 32 wa gazeti hili la Jambo Leo. Na moja kwa moja tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Sport Starehe limeandika Simba 1 Yanga 1, mkono wa Mungu, kona ya Kichuya shida kwa Bates. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika gazeti hili la Sport Starehe. Habari nyingine inasema maafa Kisami Sitambwe, wanabebwa wekundu wa Msimbazi Jangwani watoshana. Ni habari hizo ambazo zote zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Sport Starehe. Lakini katika ukurasa wa nyuma kuna habari inayosema Guardiola namjua mimi huyo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili. Pogba akera watu England, ni habari nyingine hiyo. Suarez aibipu FIFA. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Sport Starehe. Dimba kwa siku ya leo nalo limeandika mna bahati, Simba Yanga jasho na damu, Tambwe atupia Kichuya azima sherehe. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine inasema bao la Tambwe la muinua Mbowe kitini, bosi Simba azichapa na daktari. Lakini pia kuna habari inasema tiketi za kielektroniki vurugu tupu, Liverpool inachapa tu England. Na ni habari hizo zote ambazo zipo katika ukurasa mbele wa gazeti la Dimba. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa nyuma kuna habari inayosema hawataki ujinga, Liverpool yaibamiza Swansea 2-1, kibarua cha Gadolin mashakani. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Dimba. Habari nyingine katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Dimba ni habari inayosema Raiola bwana eti Ibra hana shida ya hela, na ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba, lakini unaweza kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Dimba. Tukiliangalia gazeti la Mwanaspoti nalo leo limeandika kumbe wepesi, ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele lakini inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Mbowe Yanga mwanangu, ni habari pia hiyo nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari inayosema kaa mbali na Kichuya, na ni habari hiyo tu ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na tukimalizia na gazeti la Lete Raha leo nalo limeandika goli la mwaka, ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Mayanja asema Yanga mwisho wenu umefika. Wenger asema si lazima nibebe makombe, Liverpool Chelsea safi England. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Lete Raha kuna habari inayosema goli la mkono wa Mungu, Yanga asema mnachekelea sare nyie vipi? Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Lete Raha. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa Ayo TV. Lakini ili kuweza Kupata habari zetu kwa undani zaidi, unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Promotion ya Kamata Mpunga bado inaendelea, mtu wangu, bado hujachelewa kabisa kuandika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kabisa kutoka Vodacom. Unao nafasi kabisa kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.